Safari ya vijana wa chama hiki iliyoanza Jumamosi Agosti 10 kuelekea mjini Mbeya kwenye maadhimisho hayo iliishia kwenye mpaka wa Migoli katika jimbo la Isimani mkoani Iringa.
Tulizuiliwa na walituzuia kwa kigezo cha kwamba dereva wetu hajakidhi vigezo, kwamba ile leseni yake hajaihuisha.
Ni kama zile mbio za sakafuni, mara zote huishia ukingoni.
Tunalaani kitendo cha kuzuiwa kwa kongamano letu, na tunasema ni kinyume cha katiba, na tunasema kwamba ni ubaguzi mkubwa ambao unafanywa na serikali kupitia amri iliyotolewa kwa jeshi la polisi kutuzuia na hatimaye kutuweka mahabusu mara mbili mfululizo.
Pamoja na misukosuko hiyo, vijana wote 35 waliokuwa safarini wakitokea mikoa ya kanda ya Ziwa Magharibi wamerejea salama nyumbani.
Lakini tunamshukuru Mungu kwamba baada ya hapo vijana wetu wote wako salama, wameachiwa bila masharti ya aina yoyote ile. Kwa hiyo hili ndio jambo la kumshukuru Mungu, na hiyo ndio ilikuwa tamko la chama tangu jana lilipotamka naibu katibu mkuu Kigaila kwamba vijana wetu waachiwe mara moja bila masharti yoyote yale. Tunashukuru kwa sababu polisi wametii tamko la chama, nasi kama chama tunasema wameachiwa, wako huru, lakini bado kama chama tunasubiri tamko la chama ambapo walisema watakutana kamati kuu na kutoa nini mustakabali wa tukio hili kamata kamata ambayo imekuwa ikifanyika kwa vijana wote wa nchi nzima kama ambavyo imefanyika.
Wenyewe wanasema licha ya changamoto walizokutana nazo, sasa kazi ndiyo kwanza inaanza.
Tunaitaka serikali ituambie kwamba imetoa wapi fedha za kutuwekea mafuta kutoka Iringa mpaka Mwanza sisi vijana wa Chadema, kwa sababu sisi vijana wa kanda ya Victoria kwenye gari yetu tumewekewa mafuta maeneo yote, na vijana wa maeneo mengine waliokuwa wakirudishwa kwa escort kwenye maeneo yao wamewekewa mafuta.
Haya yalikuwa ni maadhimisho ya kwanza ya vijana kwenda kutikisa dunia hii na kuonesha kwamba vijana tuko tayari kuchukua mabadiliko kwa ajili ya hatima yetu. Nimeona baadhi ya matamko tulivyohoji kwa nini tumezuiliwa, nasema tunatishia amani. Neno hatima alitishia amani. Hatima ni kutengeneza njia, ndio maana vijana tutakiwa kuzungumza mambo ya ususu sisi vijana, na ujumbe wetu tumeupaza, aidha kwa kuzuiliwa, lakini wamesikia na wao wamehangaika. Dunia imeona ni kwa namna gani serikali ya Chama cha Mapinduzi imewanyima haki yao ya msingi baraza la vijana Chadema taifa zima kushiriki siku yao muhimu.
Kama chama tutatoa tamko la kuwa na makongamano, sisi kama mkoa tumekubaliana kwa pamoja tutaandaa kongamano ili dhima tuliyokuwa nayo iwafikie Watanzania.